Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana viongozi wote, mawaziri, viongozi wote kwa ujumla wake kwa kuona na kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba ipo haja ya kutenga pesa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa kweli mmetupunguzia mzigo mkubwa mno. Sasa hivi hapa naamini kabisa watu wangekuwa wakituona kama alivyosema mwenyekiti, sasa hivi hawa watoto waliofaulu katika shule hii tu hapa, huu mziki sio mdogo. Umeona Mheshimiwa diwani amesimama hapa anaomba kusaidiwa kukamilisha vyumba viwili. Sasa tumejengewa vyumba 7 kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo hii kazi sio ndogo, ni kazi kubwa ya kihistoria ambayo imefanyika, sio tu katika kata hii ya nini naitwa tena Nasau, lakini kijiji hiki cha Ngoma, sio tu hapa. Nikiangalia katika wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa mbunge amesema Buchosa pia wamepewa 128. Hapa Sengerema tuna 129 vyumba vya madarasa. Kwa ukivijumlisha hivyo vyote ni bilioni 5.1 ambayo tumeipokea kwa ajili ya madarasa katika wilaya yetu ya Sengerema. Ukiangalia mapato yetu ya ndani tunayoyakusanya kwa mwaka mzima, kama tukifikisha 100% tutakuwa na bilioni 1.8. Kama tutafika kwa 100%. Sasa hivi tuko kwenye 35%. Utaona jinsi ambavyo mziki ulivyo kukusanya pesa. Sasa leo hii tumeletewa kwa madarasa tu kwa Sengerema peke yake bilioni 2.58. Kwa hiyo utaona ni hela nyingi kuliko ile tunayokusanya sisi wenyewe, lakini tunaongelea tu madarasa. Ukienda kwenye maji, Mheshimiwa mbunge amesema, ukienda kwenye barabara vile vile, kwa sababu tulikuwa tunapokea kwa RUWASA peke yake, huko walikuwa wanatupa milioni 800 na Buchosa inakuwa kwenye milioni 700. Lakini sasa hivi ukiangalia pamoja na tozo, pamoja na hela la uviko, Sengerema ina bilioni 2 karibu nukta nane kwa ajili ya maji. Ukienda Buchosa kuna bilioni 2, kuna bilioni 3.5 kwa ajili ya maji, ukitoa hizi madarasa. Sasa ukizijumlisha zile unaona pale kuna karibu bilioni 6, bilioni 7, ukiweka bilioni 5, bilioni 11. Hatujagusa barabara, sijaenda kwenye afya. Kwa hiyo kila sehemu kuna kazi inaendelea. Tulikuwa tumejikita zaidi kuhakikisha madarasa yanakwenda ili tuweze kuwapokea. Na sisi mwaka huu watoto wanaoingia form 1 wako 7,000 na kitu. Tumeletewa madarasa ambayo yatatosheleza watoto wote wanaoingia form 1 katika halmashauri ya Sengerema au 7,000 na kitu. Hakuna hata mmoja atakayekosa dawati, hakuna hata mmoja atakayekosa darasa. Ina maana tumejizatiti, tuko vizuri kweli kweli.
Uongozi wa halmashauri ya Sengerema, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani na kamati zote zilizohusika katika kusimamia ujenzi. Kama tunavyoyaona, madarasa yamekamilika na yako tayari kutumika. Kuna vikasoro vidogo vidogo, lakini vile havizuii madarasa hayo kutumika, na ndiyo maana leo hii tunakubali kukabidhiwa haya madarasa. Zile kasoro ndogo ndogo tumekaa na tukasema kuwa zirekebishwe, zile tumeelekezana na watarekebisha ndani ya kipindi hiki kifupi, lakini madarasa yote yako tayari kutumika, yote tuliyokagua na kote tulikopita. Na hili ndio jambo kubwa ambalo tunajivunia katika wilaya yetu ya Sengerema. Niwafikishie salamu za pongezi toka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye anawapongeza kwa kusimamia kwa uadilifu ujenzi huu wa madarasa. Lakini sisi kama mkoa tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kwa mkoa wetu wa Mwanza ametupatia kiasi cha shilingi bilioni 20.5, na Mwanza tuna madarasa 1017. Sengerema mna madarasa 129. Buchosa wana madarasa 128. Ukiyajumlisha wilaya Sengerema ya jumla ya madarasa 257. Nadhani ndio wilaya inayoongoza. Zaidi ya bilioni 5 zimekuja katika mkoa wetu, wilaya yetu ya Sengerema pekee. Niaba ya mkuu wa mkoa Ambaye leo hii mimi namwakilisha, nipo tayari kupokea madarasa ambayo yamejengwa kwa fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Sasa katika wilaya ya Sengerema yamepokelewa.
Au moja, mbili, tatu.
Basi kwa wale mnaochukua picha, nafikiri muwe makini.